Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Man qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu fadli as-saff al-awwal wal amri bi itimami as-sufuf al-awwal wa tasfiyatiha wa tarasi fiha. Mlango huu wa fadhila wa safu ya kwanza, na pia mlango huu kuamrisha kutimiza zile safu za mwanzo, Safu za mwanzo mtu watimize, ya kwanza, ya pili, isiwache safu ile kwamba imejazwa kisha watu ndio waunge waanze ku safu nyingine. Hivyo hivyo isianzishwe safu ila ile ya mbele imetimia, imekamilika. Watasfiyatiha, na kuziweka sawa zile safu. Watara, isiwe kwamba katika safu moja kuna mtu katangulia mbele kifua moja kwa nyuma, asiweke sawa sawa. Alafu watarasifiha, na kushikana. Kushikana. Nasema huwa safu alladhi yali al-imam, safu al-awwal ile ambayo inafuata imam ala sahihi. Wa in takhallalahu nahwa minbari au maksura, sawa ile au japo kama imeingilia kati member. Kama misikiti mingine unaweza kukuta member imetoka nje. Mfano kama sisi hapa, kama tuweke ile member, ile safu ya kwanza ile member imekaa hivi, itakuwa member imekaa kati, mtu huku mtu huku, member itakuwa imechukua nafasi ya watu pale, japo itahesabika ile ya kwanza kwa vile imamu yuko mihrabuni. Sawa, eh? Tunasema in takhallalahu nahwa minbar wa in alafu au maksura. Hii maksura hii yuko kusudia nini? Safu ikawa fupi labda. Wa in taakhara ashabuhu, hata kikalia nyuma wale wenye safu wale ukichelewa, manake kutaakhara wenyewe wakachelewa, manake safu imefungwa sala watu wakachelewa, lazima ile safu ya kwanza ndio iunganishwe. Ya kwanza pengine ilikuwa na watu kidogo tu hivi, sasa wengine waliochelewa wakawa wako wengi, ndio waanzisha wao waenda mbele kule waijaze, mfahamu eh? Waende jaze. Wa in taakharu ashabu ili sema wa huwa ni safu ya kwanza fi almasjid alharami, ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Man bihashati mahali tawaf, wala waliokuwa pembezoni katika ile sehemu ya tawafu, duna man taqaddama alayhi ila alkaaba, sio wale ambao waliotangulia kwenye alkaaba. Nasema namba mbili, ai fi ghairi jihati al-imam, sio upande wa imam. Namna alivyosema huyu dhehebu lake la Maliki, mfahamu eh? Dhehebu lake la Maliki. Sisi kwetu sisi dhehebu la Imam Shafi hii Alkaaba hii hapo ndio wasimama imamu hapo, hapo wasimama imamu. Huku kuna Hajarul Aswad, huku kuna makamu Ibrahim, huku Ruknul Yamani, huku kuna Hijri Ismail na Ruknu Shami na Iraq. Sasa haloka na safu za ndani ya Masjid al-Haram ni zinakuja daura duara, msikiti mzima, sio pale uwanjani tu kwenye pale patawafu, mfahamu eh? Sio pale kwenye pale patawafu tu, bali mpaka ndani kwenye jengo mle ndani msikitini mpaka maghorofani ni duara. Watoto wao wanafanya maksudi, sio? Sasa hawatakosimama kwa imamu hawa lazima wakae nyuma ya imamu.
Kwa kauli ya huyu bwana, hawa huko hao wanaweza kasogea huko, lau utamsogeza aje zake hivi atakuwa kama kamkalia imamu mbele, hamna tabu. Kwa kauli kama hii anasema wa huwa fi almasjid alharam man bihashati ala mahali tawaf, walikuwa pembezoni katika ile sehemu ya tawaf, duna man taqaddama alayhi ila Kaaba, sio wale waliotangulia kwenye Alkaaba, bal anasema bal qurbu almamumi ilaiha ala alimam fi ghairi jihatihi, bali kukurubia maamuma, kuikurubia ile Kaaba ala al-imam, kwa upande wa imam, fi ghairi jihati, sio upande wa uliokuwa wa imamu, makruhu ni karaha. Kwa upande ulikuwa sio imamu, maamuma akasema anatangulia mbele. Lau ukimleta ile maamuma, ukimleta maamuma kwa upande huu, imamu kasema wapi? Ukija kumleta pengine atakuwa kama yuko mbele hapo, kwa sababu yeye yuko karibu na Kaaba. Akifanya hivi maamuma kwao ni makruhu. Kwa sisi swala haisihi. Ndivyo lazima awe nyuma. Lau utamleta azunguke aje zake hivi, atakuwa yuko nyuma ya imamu. Lau atakuja zake akaa mbele ya imamu, swala isihi. Kwa dhehebu letu ndio maana kwa bali makruh mufawit alfadhl jamaa, itakuwa ni karaha inakosesha fadhili za jamaa, kama fi Tufa, kama katika Tufa. Hapana, huyu Shafii bwana, sio Maki, huyu Shafii hapa anasema wa huwa fi al-masjid al-haram bima bihashati mahali tawaf duna man taqaddama alayhi ila al-Kaaba, pasina yule ambaye aliotangulia ile imamu kwenda katika Kaaba, bal qurbu al-mamumu ilaiha, bali ukaribu wa maamuma kwenda kwenye al-Kaaba, ala al-imami, kumfuata imamu, fi ghairi jihati, kwa upande ambao ulikuwa sio wa al-Kaaba, makruhu ni karaha, mufawiti li fadhi jamaa, unakosesha fadhila za jamaa, kama fi Tufa, kama ilivyokuwa na Tufa Ibn Hajar. Waqila, lakini pamesema hivi al-awwal, ile safu ya mwanzo, ma lam yatakhallalahu shay'un, muda hapajaingia kitu kati. Wa in taakhara ashabu, hata kikalia nyuma wale ashabu ile safu ya kwanza. Waqila al-awwal ma lam yatakhallalahu shay'un, muda hapajaingia kitu. Pakiingia kitu haisabiki safu. Kama nguzo hizi, safu ya kwanza inasimama pale, safu ya pili watu mara nyingi wanasimama hapo. Kwa hivyo kama nguzo imekalia kati, na kwamba kuna watu fulani, alafu nguzo hapa fulani na pale watu fulani, hii haihesabiwi safu hii, sababu imeingia nguzo kati. Ili ihesabiwe safu, watu washikane wote katika safu. Sasa safu ya kwanza na safu ya pili ndio yenye kurehemewa. Safu ya pili itakuwa ni ipi? Sasa kuna watu wengine kwa msikiti unajaa, wanakuja kusimama hapo tena, pia si safu, kwa sababu hapa atakuwa mtu hawezi kurukuu wala kusujudu, na mbali kusujudu na kurukuu hawezi, atagonga kichwa, kwa sababu viguzo vimekaa mbele hapo. Itakuwa hiyo safu ya kwanza ni hiyo mbele hapo, wakati haihesabiwi safu. Na hawa waliokuja hapa tunahesabu kama ya tatu. Hizi safu si safu, hizi mbili hizi hazihesabiwi ni safu. Safu itakuwa ni hii sasa, itakuja kusimama hapa, itakuwa moja kwa moja. Ndio anasema waqila, pamesema al-awwalu ma lam yatakhallalu shay, muda haijaingia kitu ndio kwanza. Wa in taakhara sababu, hata kikani wakichelewa wale ashabu ile safu. Qulu wa in taakhara sababu ay ani safi au sufufi allati tali al-imam, hata kikalia nyuma kwa maana kachelewa. Lakini kinachotakiwa baina imamu na safu pasiingie kati dhiraa tatu na zaidi, iwe dhiraa tatu na kushuka, aliposimama imamu na safu, na baina safu na safu pasizidi zaidi ya dhiraa tatu. Akizidi zaidi ya dhiraa tatu itakosekana fadhila ya kifungu hichi cha kufuata jamaa, itakosa fadhila. Na hii watu wengi hawajui. Kama msikiti wa Mwembe Tanga sasa hivi ule umefanywa mpya, pale chini safu ya pili haikubaliki kwa sababu nguzo zile. Safu ya tatu inakuwa juu, safu ya kwanza haihesabiki safu, safu ya pili, ya tatu, mpaka safu ya nne ndio itahesabika kwa tatu. Kwa sababu gani? Pale juu ya kwanza kuna ile kama roshani ile unachungulia chini, wanasimama watu huko, hii mbao hapa hakuna mtu. Alafu inakuja ya pili, ikija pili kuna viguzo pale, wale wanakutana kwenye viguzo, hakuna watu hapo. Wanakuja watu mpaka kwenye kiguzo, hakuna mtu, Wanakuja watu, kuna kiguzo, kuna mtu, kuna watu. Inakuja ya tatu, ya tatu inasimama safu kama hapa. Hawalikuwa hapa hawezi kurukuu, hapa pako wazi na pale pako wazi. Hapa sasa inakuwa kama ndio safu ya kwanza hizi. Hizi zote mbele si safu. Mtihani mkubwa ule msikiti sio umejengwa kisampuli sampuli. Yale mambo ndio ya misaada hiyo. Mtu anajenga anavyotaka yule mtu aje msaada. Msikiti kijengwa na kwa simame watu mafakihi waifahamike. Hata mlango wa kuingilia khatibu hakuna, kwa sababu umejengwa na watu huko. Kawaida ya msikiti wao khatibu anapita mlango wa nyuma. Misikiti yetu kuna milango inatakiwa iko mbele, bali kwenye miharabu au bafuni anapita kwenye safu huyo anaingia ndani. Msikiti Jumaa mkubwa Malindi mlango uko kiblani sasa mbele pale. Unaona? Misikiti mingine ya Jumaa yote, na misikiti ya Hadhramaut pia khatibu anaingia mbele. Ndio msaada, kusaidiwa lazima ukubali tu tena hivi ndio ile tena. Baadaye Jibrili ndio akaondosha dirisha lile akaweka mlango, khatibu anapita mbele. Ilikuwa naye khatibu anapita nyuma. Sasa wakila na pamesema huwa man jaa awalan wa in salla fi safi mutaakhir. Pamesema kwamba safu ya kwanza ni ile ambaye alikuja mwanzo pale. Wa in salla fi safi mutaakhir, hata akiswali safu ya mwisho. Kuna watu wanakaa msikitini wanakuja mapema mpaka panakimiwa sala, maadamu amekuja mwanzo kwa goli, hata akija kafunga safu ya nyuma, yeye ndio safu ya kwanza inahesabiwa. Hii kila hii zote dhaifu kama tutakavyoona mbele, mfahamu eh? Ila zote huwa haina nguvu. Hii wakila al-awwal ma lam yatakhallaluhu shay'un wa in ta'akhkhara ashabu. Hii ya mwanzo tumesema member haina neno, member haina neno, lakini hivi vikuta hivi vina neno, nazuia. Wengine wasema huko kwenye vikuta wanasali majini huko kwenye vikuta, baina ya vikuta ambayo safu haikamiliki yote. Sasa wengine wanahepa hawasali sehemu hizi. Qala al-musannif fi sharh Muslim, Imam an-Nawawi rahimahullah katika sheria ya Sahih Muslim anasema wa hadhani al-qawlani ghalatun sarih. Hizi kauli mbili iliyosema waqila al-awwalu ma lam yatakhallalu shay'un wa in ta'akhkhara sababu. Ya kwanza ni ambayo haijaingia kitu kati, hata kama umechelewa ile usali, hata kama umesali nyuma, maadamu wao wamekuja mwanzo msikitini, kisha katika kusaliwa kakaa nyuma, wao ndio hesabu ndio kama ni safu ya kwanza. Hii anasema ghalat sari makes ghalatun sari, kosa liko wazi. Waqila pili huwa man jaa awalan wa in salla fi safu al-mutaakhir. Ndio hiyo ya kwanza. Ile ya kwanza naam, kaja mwanzo alafu lakini wa in salla fi safi mutaakhir, hata kasali safu ya nyuma huko. Haiwezekani, itakuwaje safu ya kwanza asimame nyuma huko? Hizi ghalat zote hizi kauli mbili za mwisho za kila hizi. Nasema wa injara ay wa injara al-Ghazali ala awwalihima, hata Imam Ghazali yeye kapitisha, naonyesha Imam Ghazali kauli hii, hawa waliochelewa katika hii safu tunasema iliingia vitu kati, japo kwamba wale jamaa wamechelewa, mfahamu, itasabika safu yao akisimama ni safu ya kwanza, au mtu kaja mapema msikitini lakini sikisha asisimame safu ya kwanza akasali nyuma, kwamba pia itahesabiwa kule aliposimama ndio safu ya kwanza. Nasema hii haiwezekani Imam Nawawi, na hata kama akasema Imam Ghazali, Imam Ghazali binadamu. Naam. Wal amru biitimami sufuf al-awwal, na amru kuamrisha kutimiza zile safu za mwanzo. Ay la yusafu thani, haipigwi safu ya pili hata yatima al-awwal, mpaka itimie safu ya kwanza. Wathalithu, haisimamishwi safu ya tatu hata yatima thani, mpaka itimie safu ya pili. Wa hakadha, hivi hivi basi tena tufahamiana eh? Watasfiyatiha, na kuziweka sawa zile safu. Ay adamu taqaddumi baadhi min as-safi ala baadhi, ikosekane kutangulia baadhi ya watu ndani ya safu moja moja, kaa iko mbele wengine uko nyuma, ikosekane. Kwa maana watu wakae sawa sawa. Watarasi fiha, na kushikana, bihaithu la yakunu fiha furjatun tasau musalliyan. Maona hiyo, kwa namna ambayo hapatapatikana furja mwanya ambao wakuweza kuingia mtu akaswali. Sawa eh? Kuweza kuingia mtu, hiyo ipatikane namna hiyo, hiyo ndio itakuwa barabara. Sasa hivi imekuja watu kupandishana vidole vidogo hivi, ndio kushikana hivi eh? Kidole kidogo ampandishe mtu kidole kidogo, itakuwaje msimame Takutekenyana ndani ya sala tu bwana. Unafahamu bwana? Haiwezekani kufanya mambo hayo. Kae tu kiasi, sifanyeni tashwishi tena, huyu mbona ananipandia kidole, huyu mbona anasugua sugua, tulii tokea mwanzo. Tokea mwanzo wa sala mtu yuko katika kuweka safu sawa. Ukishafunga sala khalas. Ukisoma fiqh, ukishafunga sala basi tena. Akiwa atakwenda mtu mbele atarudi nyuma, sijui itakuwa hivi, kwisha. Mwanzo mazingatio ni mwanzo wa kufunga sala. Sasa hivi tu atahangaika yeye mwenyewe afanya mchezo mtu huyo. Tumefahamiana eh? Naam. Hadithi ya kwanza, an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Jabir ibn Samura, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili hawa. Qala, amesema kharaj, anasema kama takadam, ushatajwa huyu bwana nyuma na tarjama yake ishaelezwa eh, bidhammi mimi kama taqaddam, radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi na babake. Qala, amesema kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ametutokea sisi mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Faqala, akasema ala tasufuna kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, hela mufungi safu nyinyi kama wanavyofanya wanavyopiga safu hawa malaika, hamupigi safu kama wanavyopiga safu malaika mbele ya Mola wao. Faqulna ya Rasulullah, wale maswahaba wasema, tukasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, vipi wanapiga safu malaika mbele ya Mola wao? Qala, akasema yutimuna sufufa alawwal, yutimuna sufufa alawwala, ndio sawa. Unafahamu eh? Kama ilivyokuja hii jamu na hii sifa yake awwal za mwanzo, safu za mwanzo. Wewe kusema sufufa alawwali kama ilivyosema katika kichwa cha habari eh? Yutimuna sufufa alawwal, ndani ya hii dalil fani hii inakuwa nayo juu kwenye mati imeandikwa alawwal eh? Awwal ndio sawa. Utakutazama ndani hii Rawdat Almuttaqin imeandikwa sufufa alawwala, sawa eh? Hii hamza inatakiwa ina dhamma alawwala, dhamma inafuata kwa iko sawa eh? Hivyo ndio barabara. Malaika hutimiza kwanza ile safu za mwanzo, kisha tena ndio zikafuatia na zile nyuma, ndio kaanzisha safu ya mwanzo imetimizwa, kisha wengine wanakuja mpaka itimia pili hivyo hivyo, mpaka itimia tatu hivyo ndio ingia ya nne, namna hiyo. Watarasuna fi safi, na wanashikana katika safu. Watarasuna fi sufufi, wanashikana ndani ya safu. Rawahu Muslim, hadithi hii alipokea Imam Muslim. Hadithi inatokana na Bwana Jabir bin Samura radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi na babake. Qala, amesema kharaja alaina Rasulullah sallam, ametokeza sisi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Faqala, akasema ala bitakhfifi lam harfu istiftahi jia biha litambihi sami lima bal. Hii ni herufi ya kufungua, imeletwa herufi kama hii kwa sababu kumzindua yule mwenye kusikia. Kwa hayo anakuja mbele asikilize ala shambo ala, basi unagutuka hivi unasikiliza hayo, unakuja unajua kuna jambo muhimu. Ala, Waarabu wenyewe wanajua habari hizi eh. Basi ala tusafuna, ala tasufuna, ila hamupigi safu au ehe eh, ila hamupigi safu nyinyi, kama tasufu malaika, kama wanavyopiga safu malaika, inda rabbiha, mbele ya Mola wao. Naam, maanake ai tasufuna sufufakum lisalam, katika sawa safu zenu kwa ajili ya swala. Kama tasufu almalaikatu inda rabbiha, kama kupiga safu malaika inda qiyami, wakati kusimama kwao wale malaika, li taati rabbiha, kwa ajili ya kumtii bwana wao. Fakulna, tukasema ya Rasulullah, tukasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa tasufu almalaikatu inda rabbiha, vipi wanapiga safu malaika mbele ya bwana wao? Qal, mtume sana akasema yutimuna sufufa alawwala, wanastimiza safu za kwanza, bidhammi fathi, yani hamza ina dhamma kisha ndio fathi. Ay la yashrauna fi safin, hawaingii ndani ya safu hatta yukammila yakumula ma kabla, mpaka ikamilike safu ilikuwa kabla ambayo wanataka kuingia. Wa minhu, na katika hali hadithi maneno kama haya, akhadha ashabu, na wamechukua ashabu Shafi istihbaba dhalika, kwamba inapendekezwa hivyo, ala taakudi, kwa njia kutia mkazo kwamba watu wasiingie safu ya pili ila safu ya kwanza iwe imetimia. Istihbabu taakudi, kutia mkazo. Tayib, fatukrahu mukhalafatu, itakuwa karaha kukhalifu. Mtu akaja akaona safu ya kwanza haikuja akaanzisha safu ya pili, au safu ya pili hakuja akaanzisha safu ya tatu.
Fatukra mukhalafatu wa yufawitu biha thawabu au wayafutu biha thawabu aljamaa, inakosekana thawabu za jamaa. Kuna vifungu ndani ya sala ya jamaa, mna vifungu vingi sana vimepambanuka, mtu akivifuata anakusanya thawabu zile zinapatikana na jamaa. Miongoni mwa vifungu hivyo kama hivi, mtu akahajatimiza safu ya kwanza akaja kuingia safu ya pili, au mtu akakalia mbali baina safu na safu zaidi ya dhiraa tatu, au yule maamumu imamu akirukuu haendi kurukuu mpaka imamu akainuka, na fadhila anazikosa. Au maamumu yuko katika safu, imamu anapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, maamumu akazembea, akasuba suba, mara ajitengeneza hivi mara hivi, kisha huko ndo akapiga takbiratul ihram, anakosa fadhila za takbiratul ihram. Tena ni thawabu nyingi sana zinakuwa, sio labda tu vile unavyofikiria, ni thawabu nyingi kweli za takbira ihram. Imamu kishafunga Allahu akbar, maamuma naye atakuwa pale pale Allahu akbar, lakini achukue hadhari, asije akasikia kuna fadhila hivyo. Sasa imamu akasema Allah, naye anaanza kusema Allah, zikikutana takbira zake ya imamu na maamuma, maamuma sala yake batil. Afanye nini? Asubiri mpaka amalize re akbar ya imamu, Allahu akbar, kisha ndo aanze Allahu akbar. Lao imamu anamaliza re akbar, naye anaanza a, swala yake kusi imamu. Achukue hadhari hiyo. Haya, wayatarasuna, na wanashikana, ay min atarasi wa huwa alijtimaa walintidham, kujikusanya na mwana wote kukusanya. Qala Allah Taala kaannahum bunyanun marsus, kama kwamba ni majengo yaliyoshikamana. Basi katika safu ndio wamesifiwa wale watu wapigana vita wale, ndani ya sura Safi, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, ka'annahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu ambao wanapigana katika njia yake katika vita vya jihadi. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna, wapigana katika njia yake fi sabilillahi saffan, hali ya kuwa wamepiga safu, kaannahum bunyanun marsus, kama wao ni majengo yaliyoshikamana hivi. Watu zamani pigana vita wanashikana, washikamana, kisha wanakwenda mbele ya adui kwenye safu za kivita. Basi Mwenyezi Mungu anawapenda watu wale. Basi na kwenye safu za swala ambapo watu wanasimama mbele ya Mwenyezi Mungu ni mibabi aula watu wapige safu kwa uzuri kabisa. Mtume salama akilishughulikia swala hili mpaka akihakikisha mtu akitoa kifua mbele anamrudisha nyuma, mpaka anahakikisha watu wamekaa sasa, ndo anaenda kuingia mihrabu na piga takbira, anafunga swala. Sasa leo watu wako tele msikitini, imamu atapiga takbira, mamumu hata habari, wengine wataanza kuzungumza, au imamu anaweza kwa kusema tu, maana hili jambo ni sunna kwa imamu na mamumu kuambizana, istawu li sala. Basi wengine tutakaa tutakuwa tunatazama tu waliochelewa mpaka aseme imamu. Maana nini? Kila mmoja muungwana, hawezi kumwambia mwenzie, kama watakerana. Hii ni sunna sote kuambizana, watu wasogee kwenye safu, wakishakukimiwa hakuna kuzubaa tena, itakuwa ni zile sifa za unafiki. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wajisongonyoa songonyoa, wajipinda pinda. Ushakimiwa sala, inuka, ingia kwenye safu, muhimize na mwenzio, sio ushaingia basi imekusha. Hapana, tuambizane fi safi. Basi watarasuna fi safi, wanashikamana tena safu, ay bihaithu la yabqa bainahum furja, kwamba namna ambayo itabaki mwanya kati yao. Wa hadha aidan min sunnati mutaakida yataratabu ala tarkiha ma dhukira fi ma qablahu. Hii pia ni sunna kushikamana kwa safu, itatungamana au na juu ya kuacha kufanya hivi haya yaliyotajwa nyuma, kama kwenye safu haijatimia, mtu akaanzisha safu nyingine, atakosa fadhila za jamaa. Na hii basi, ikiwa watu hawajashikamana wakaacha mwanya kiasi cha kuweza kuingia mtu, watakosa fadhila hao walioacha mwanya kama hivi, hao waliokaliana hao ndio wenye tatizo hao, watakosa fadhila za jamaa. Vifungu kama hivyo vinatakiwa watu waunganishe safu zao zile. Rawahu Muslim, hadithi kapokea Imam Muslim rahimahullah. Naam. Faida hadithi hii fi al-amru bi itimami sufufi al-awwal, kuna kuamrisha kutimiza zile safu za mwanzo, watarasi fi sufufi, na kushikamana zile safu, ile safu watu washikane. Wayufasiruhu ma akhraja al-Bukhari, na inafasiri yale aliyotoa Imam Bukhari an Anas radhiallahu anhu qala, amesema wakana ahaduna yulziqu mankibahu bimankibi sahibihi, Wa qadamahu biqadami. Hadithi iko mbele, ndio hadithi kwa sema anakutanisha mmoja wetu bega lake na bega la mwenziwe na mguu kule chini kwa mguu wake. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Haya, wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam, qala, amesema, law ya'lamu an-nasu ma fi nidai wasafi al-awwal wasafi al-awwali. Umeona imeandikwa al-awwal, wasafi al-awwali, sio al-awwal, wasafi al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, muttafaqun alayhi. Hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam, qala, amesema, law ya'lamu an-nasu ma fi nidai. Naam, maanake lau alimu, lau wamejua, mfahamu eh? So lau watajua, lau wamejua watu ma fi nidai, yaliokuwa katika adhana, thawabu zinapatikana kwa ajili ya adhana, mtu kuadhini, ule muadhini anapata thawabu nyingine. Sasa lao watu walikuwa wanajua thawabu zinapatikana katika adhana anazozipata muadhini. Wasafi alawwali, na safu ya kwanza, watu lao wangejua wanajua thawabu zinapatikana na safu ya kwanza. Safu ya kwanza kuna thawabu nyingi, na watu lao wanajua ay min thawabi, kutokana na thawabu sharafi na tukufu, alladhi yadhiqu nitaqu al-ibara an bayanihi kama yubu ilayhi hadfu, ambayo inakuwa ni dhiki kutamka ibara yake kama inavyobainisha hapa, inavyoashiria hapa kuondoshwa kama hivyo kutajwa haya mathawabu, lao watu wanajua. Thumma lam yajidu, kisha akawa hawajapata illa an yastahimu, ila kwamba nini, wapige kura, illa an yastahimu, ila kwamba wapige kura, an yaktaru, ila kwamba wapige kura, basi wangefanya nini? Lastahamu, wangepiga kura. Mfahamu? Lastahamu, wangepiga kura kwamba tusingemwachia mwadhini wetu huyu masaba aingie aende zake kazini tu kule, ambia shekhe, njoo kaa kitako bwana, hizi thawabu zinapatikana kwa kuadhini, kumbe nyingi sana. Sasa itakuwa hende kuadhini mtu mpaka kwa kura, lakini hatuna habari, tumemwachia na adhini peke yake. Kwa hivyo anapata thawabu nyingi sana mwadhini, eh? Mwadhini anapata thawabu nyingi kweli kweli. Haya, na safu ya kwanza ndio hivyo hivyo. Safu ya kwanza watu wanadharau, wanasukumana mbele, watu wanapelekana mbele, nenda nenda. Sasa ndio katika ujinga mwisho, katika mambo ya qurba, mambo ya ibada haitakiwi kutangulizana, takiwa mtu aende mbele mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema fastabiqul khairat, takeni kushindana, kukimbilia kufanya mambo ya kheri. Kwa hivyo inatakiwa watu wafanye ihtimamu kweli kweli kusogea kusali safu ya kwanza. Asikubali mtu kuacha safu ya kwanza atikakaa na legalega. Mtu aingie safu ya kwanza kiharaka, kwa sababu ya thawabu zilizoko kwenye safu nini, safu ya kwanza. Naam. Basi lastahamu, wangepiga kura, liidhami fadhlihim, kwa sababu ya nini? Ukubwa au wingi wa fadhila zake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ipokewa na Bukhari na Muslim. Waqad taqaddama mashruhan fi babi fadhl al-adhan, imetangulia hadithi hii, imetangulia, imetiliwa sherehe kwa uzuri katika mlango wa fadhila za adhan. Naam. Tayib, wa anhu, inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya safu za wanaume. Yani msikiti unaswaliwa na wanaume na wanawake, kama msikiti wa Madina wakati wa Mtume sallam, na mpaka sasa hivi msikiti wa Madina, isipokuwa Masjid al-Haram peke yake mambo yake msikiti ule. Kwanza tutaje msikiti ambao unaswaliwa na wanaume na wanawake. Basi Mtume sana anatuambia khairu sufufi rijali, bora ya safu za wanaume, awaluha, zile za mwanzo ambazo ziko nyuma ya imamu, wa sharruha, na shari ya safu za wanaume, akhiruha, zile za mwisho, wa khairu sufufi nisai akhiruha, na bora ya safu za wanawake wanaenda kusali msikitini pamoja na wanaume, zile za mwisho, wanaokaa wanawake wanaosimama safu za mwisho kule, wale safu zile zao ndio bora. Wa sharruha, na shari za safu za wanawake, awaluha, ni zile za mbele. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Muslim rahimahullah. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira Radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallam amesema khairu sufufi rijali awwaluha, bora safu za wanaume ni za mwanzo. Sababu liqurbihim min al-imam, hawa wanaume safu yao ya mbele ikawa ni bora sababu wao karibu na imamu. Hiyo ndio sababu iliyopelekea kwamba ni bora. Wastimauhu, na kwa sababu ni wastimaihim qiraatihi, kwa sababu kusikiza kwao kisomo chake imamu, wa mushahadatihim liahwalihi, na kushuhudia kwao ile hali ya imamu, wanamtizama, wanamuona, wanamsikia. Wa salawatullahi wa malaikatuhu liahwali wa salawatullahi wa malaikatihi alaihim, na kwamba rehema za Mwenyezi Mungu na malaika zile istighfari zao wanazoleta zinawapata wale safu ile ya kwanza. Safu ya kwanza fadhila zake ndio hizo, kama jaa fil ahadith, kama ilivyokuja katika hadithi. Wali fi dhalika thaniha, ya pili yake, thumma thalithuha, kisha tatu yake, wa hakadha, na hivyo hivyo. Bora ya kwanza kisha ya pili kisha tatu. Ubora wa kwanza haufanani na ya pili, na ya pili haifanani na tatu, hivyo hivyo basi. Wasafu alawwal afdalu hatta bi Makkah, na safu ya mwanzo ni bora hata katika mji wa Makkah, wal Madina, na Madina, ala al-asah indana, kwetu sisi madhhabu yetu ya Imam Shafi. Nafikiri madhhabu mengine labda wanafanya zote ziko sawa sawa, Allahu a'lam. Kwa sababu gani? Wadhalika lijariani khilafi mashhur, sisi tumesema ala indana ala al-asah indana, wanasema lijariani khilafi, kwa sababu kupita khilafu mashhur, ilikuwa mashhur khilafu hiyo indana kwetu sisi, fi bitulani salati alladhina hum aqrabu ila al-Kaaba, kwamba tumesema hapa kwamba inabatilika swala wale waliokuwa karibu na Kaaba wakamwacha imamu yuko nyuma, sawa eh? Kama tulivyoeleza mwanzo, fi ghairi jihati al-imam, wale walikuwa wako upande walikuwa si wa imamu eh? Ama wale wataka kumtangulia imamu upande alipo imamu ndio utakuwa ujinga tena kwazi. Vipi unakaa mbele ya imamu? Sawa eh? Wale walikuwa katika pembe nyingine zile, imamu yuko Al-Kaaba hii, imamu yuko hapa, hasa wale wako huko. Hawa wanaweza kuwa karibu na Al-Kaaba, wakiletwa huku pengine wako mbele ya imamu hapo, utampita mbele, itakuwa mkosea. Lazima kwetu sisi dhehebu nyingine inaonyesha kwamba ni sahihi. Alafu akasema fa fi fadilati ittibai ma yazidu ala almudhaafati alhasanati lisafi thani, mathalan alwaqifu fi rawdati sharifa. Ala katika fadhila zile za kufuata zile, kuna ile ambayo inazidi juu ya nyongeza zaidi, alhasilati lisafi thani, ambayo inapatikana katika safu ya pili. Mathalan, kwa mfano alwaqifu, alisimama fi rawdati sharifa, katika rawdati sharifa, msikiti wa Mtume sallam. Zamani, sasa hivi pale mbele msikiti wa Mtume kunapatikana safu karibu ngapi? Karibu maana umesogezwa mbele ule kutoka kwenye ile mihrabu yake alikusalisha mwenyewe Mtume sallam. Pale mbele kuna safu ngapi pale kwenye mbele ya raudha, mbele ya mimbari inapatikana safu sijui tatu, kitu changu nimesahau, mbele ya msikiti wa Mtume. Manake tuseme msikiti huu ulikuwa hapa mathalan, tuseme hapa ndio ilikuwa mihrab, hapa kuna mimbari, na huko ndio kwenye makaburi ya Mtume na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sasa kibla kiko hapa na huu msikiti wa Mtume sallam. Zamani kibla cha hapa, hii mimbari, huku kuna makaburi. Kisha msikiti ukaongezwa na raudha iko hapa kwenye membari hapa. Kuna raudha hii, sehemu hii ndio anasema Mtume sallam, raudha min riyadhi janna. Hapa hii ni bustani, ni sehemu hii ni ndani ya pepo pande hili. Kuswali hapa kuna fadhila kubwa sana kuswali ndani ya hii raudha, na pamewekwa carpet maalum, rangi yake tofauti na carpet ya msikiti mwingine, msikiti mzima inakuwa rangi kama ya kijani hivi, zulia rangi ya kijani, mtu akiona atajua hii ndio raudha yote, pande la raudha. Sasa kisha ukaongezwa msikiti mbele huku. Sasa tunazungumza kuhusu safu ya kwanza na ya pili kwamba ni bora, kisha safu inayofuatia, au sio? Sasa Sheikh hapa anasema fa fi fadhila litibai, na katika fadhila za kufuata, Ma yazidi, kuna ambayo inazidi ala almudhaafati, juu ya nyongeza nyingi, alhasila inapatikana lisafi thani, ambayo inapatikana katika safu ya pili. Mathalan, kwa mfano, alwaqifu fi rawda asharifa, yule aliyesimama katika rawda sharifa. Hii inaonyesha labda kabla mwanzo hajapelekwa mbele msikiti ule, labda kuna safu ya kwanza alafu raudha iko katika safu ya nyuma. Sasa pale ile raudha, ile membari iko ndani ya raudha, iko nje ya raudha. Nakumbuka membari iko ndani ya raudha, iko nje ya raudha, iko ndani ya
Mpaka pale
Sasa inaonyesha pale pande lile safu ya kwanza ile inaonyesha ilikuwa nje ya raudha, safu ya pili ndio imo ndani ya raudha. Safu ya kwanza iko nje ya raudha, ikisha kasogeza mbele zaidi nafikiri ni msikiti. Kwa hivyo raudha nini, safu ya kwanza iko nje, yani mbele ya raudha. Sasa je, aliyesimama ndio anasema kuna wakati mwingine pana fadhila mtu nyingi, akawa alwaqif fi rawdati sharifa ana fadhila nyingi sana kuliko aliosimama kwenye safu ya kwanza. Aliosimama ndani ya raudha safu ya pili atapata fadhila nyingi sana kuliko aliosimama safu ya kwanza. Na tumesema safu ya kwanza ina thawabu nyingi kwa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyesimama ndani ya raudha atapata thawabu nyingi ambaye yumo ndani ya safu ya pili. Na fil hali tunasema safu ya kwanza ni aula, lakini hapa kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa itapatikana kinyume. Aliyesimama safu ya pili ndani ya raudha atapata thawabu nyingi kuliko aliyekuwa ndani ya safu ya kwanza. Na wa min thamma, na hapo sarahu, wameweka wazi bi afdaliyati nafilati fil baiti alaiha, kuna kwamba kuna fadhila za kupata thawabu nyingi zaidi mtu akisali ndani ya Alkaaba alaiha fi masjid kuliko juu ya alaiha ya hapa kwenye alaiha imerudi kwenye nini? Wa min thamma sarahu bi afdaliyati nafila fil baiti alaiha, maana ina fadhila bora zaidi kuliko hiyo raudha. Mtu akisali sunna lakini ndani ya Alkaaba, mtu akaja kaswali sunna bi afdaliyati, wa min thamma, na hapo sarahu bi afdaliyati nafila, wameweka wazi kwamba kuna ubora mtu kusali sunna an-nafila fil baiti, ndani ya Alkaaba, mtu akaswali alaiha, kuna ubora zaidi kuliko mtu akaja kaswali sunna kwenye nini, kwenye raudha. Sawa, eh? Fi masjidi Makka, ndani ya msikiti wa Makka, wal Madina, na Madina, ina ubora zaidi alaiha, juu ya hiyo kusali hiyo sunna kuliko sunna nyingine, fi masjidi Makka wal Madina, na msikiti wa Makka na Madina. Nadhara, kwa sababu ya kufuata, lilitibai, kwa sababu ya kufuata. Wa in fatat mudhafat binaa ala ikhtisasiha bil masjid, hata ikimfutu mtu nini almudhaafa, nyongeza, binaa ala ikhtisasiha bil masjid. Hapa kidogo sikufahamu hii, taifuatilia tujue zaidi, tutakuja kuieleza hadithi nini mafumo haya mbele. Ni muhimu kuyajua, ingawa pengine sisi hata tuwezi kuyafikiria sehemu kama hizo, lakini kujua ni bora. Sasa akaeleza baada hii, khairu sufufi rijali awwaluha, bora ya safu za wanaume ni za mwanzo. Na tumetaja ubora wake nini, kwa sababu wako karibu na imamu, sawa eh? Na kwamba wao wanamuona imamu na wanaiona hali yake na wanamsikia. Alafu akasema sharu akhiruha, na shari ya safu za wanaume ni za mwisho. Kwa sababu gani? Lihirmanihim thawabi tilka alfadhaili alhasana liman qablahum, kwa sababu ya kukosa kwao thawabu ya fadhila hizo zilizopatikana kwa waliokuwa kabla yao wao. Safu za mbele zina fadhila zaidi, kwa vile wao wamekaa nyuma wamekosa fadhila zile, sawa eh? Tayib, alafu akasema bal waliwuquhim fi fitna, na kwa sababu ya kutuka kwao katika fitna, fitna qurbihim min nisa, wako karibu na wanawake, almuaddi, ambayo ukaribu ambao unapelekea ila al-ittilai ala baadhi ma yankashifu minhunna, kuchungulia na kuona kwa wale ambao wanafunuka kutoka kwa wale wanawake. Maanake wakati wa Mtume sallam, sasa hivi misikiti imewekwa pazia au kuta, alafu kiko na mlango. Zamani msikiti ulikuwa kwa wazi wa Mtume sallam, nakuja safu za wanaume, kisha nakuja watoto, kisha nakuja wanawake, wote ndani ya jengo moja wanaonana. Sasa kuna watu wakawa wanakuja nyuma huko ili wawe karibu na wanawake, na kuna wanawake wanakimbilia haraka sana kukaa safu za mbele ili wawe karibu na wanaume.
Sasa Mtume sana akazihesabu hizi safu za mwisho za wanawake, hizi ni safu za shari, na safu za mbele za wanawake kwenye msikiti wao ambao wanasali pamoja na wanaume inakuwa ni safu za shari. Sasa safu ya khairi ni ile iliyokuwa mbele, iliyokuwa bora ya wanaume, na safu iliyokuwa bora ya wanawake ni wale waliosimama nyuma huko, ambao kwenda kinyume vile tunavyofahamu. Na hizi za shari za wanaume za mwisho na za mbele za wanawake, hizi ndio. Kwa sababu gani? Wako karibu hapo, nakaribiana mpaka ile aya, kuna aya inasema walaqad na'lamu min almustaqdimina minkum. Inasemaje aya? Na aya ya Mwenyezi Mungu inasema
ولقد نعلم أن منكم، ولقد نعلم أن منكم.
kuna aya Mwenyezi Mungu anasema laqad na'lamu min almustaqdimina minkum wa laqad na'lamu min almustaakhirin, lakini sijui kama nimesoma sawa. Hakika wallahi tunawajua wenye kutangulia katika nyinyi, na wallahi hakika tunawajua ambao wanaochelewa. Imam Suyuti aya hii ndani ya Ad-Durr Manthur kasema ni hawa, kulikuwa kuna watu wanakwenda msikitini wanaume wanachelewa maksudi wapate kwa safu za mwisho, na kuna wanawake wakitangulia mapema msikitini kufika pale mwanzo ili wao wako karibu na wanaume. Hawa wanawake wanafika mwanzo wawe karibu na wanaume, na wale wanaume wanajichelewesha wale wawe karibu na wanawake huko mwisho. Anasema Mwenyezi Mungu sio tunajua, anasema sababu yake nuzul ni hii kwamba kuna watu wanafanya hivyo wakati wa Mtume salam ni masahaba, Allahu alam, lakini Imam Suyuti kasema ni katika sababu ya nuzuli aya hii ni hivyo, kuna watu walikuwa wakifanya hivyo. Na kwa Mtume ndio kasema hii ni safu za shari hizi za wanaume za mwisho na safu za shari wanawake wakiwa ni safu zao za mbele. Ndio akasema khairu sufufi nisai, na bora ya safu za wanawake akhiruha, za mwisho, kwa sababu wako mbali na wanaume, wako kule mbele. Wa sharruha, na shari za safu za wanawake awaluha, ni ile ya mbele ya mwanzo ile. Rawahu Muslim, hadithi kapokea Imam Muslim. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, mwisho, kwa sababu ilibudi kukalia mbali ile safu ani rijali, na wanaume bu'dan, kalia mbali, tantafi minhu maahu fitna qat'an au ghaliban, inakanyika kupatikana fitna hapo, qat'an kukata au ghaliban au aghlabu, haipatikani fitna. Walimtithali amri ahlihi, na kukufuata wale ahli wa ile safu, umefuata kwa sababu ya kueleza Mtume sallam, lima umiru bihi, kwa kile kilichoamrishwa, min mazidi satri, kupatikana na ziada ile kujistiri kwamba wao wako mbali na wanaume, walihtijabu, na kujitia hijabuni, na inafuatia kwa bora ambayo ile baada ya nyuma ile itakayokufuatia ya nyuma mbele yake, hivyo hivyo mpaka tena inapungua daraja kufikia ile kwa mbele kule karibu na wanaume. Washaruhu awwaluha liqurbi min rijali, kwa sababu karibu na wanaume, almuadi yenye kupelekea ila alfitna bihim, kuingia fitna na wale wanaume. Wal khairu wa sharru fi safaini amru nasabiyun bi kathratu thawabi wa qillatihi. Anasema khairi na shari ni katika safu mbili hizi ni jambo la nasabi, limenasibishwa biitibari kathrati thawabi wa qillatihi, kwa kuzingatia thawabu wingi wa thawabu yake na uchache. Ikiwa mtu kafuata kama alivyotaja Mtume sana atapata thawabu nyingi, akijiepusha kafanya kinyume hatopata thawabu nyingi. Mwanamume ambaye safu ya kwanza ndio bora na msikiti huo na swala lake kuona bwana mimi nijilete nyuma, basi utajikosesha thawabu nyingi. Kenda mbele utapata thawabu nyingi. Na mwanamke akijiweka safu ya mbele atapata thawabu kidogo, akileta safu ya nyuma atapata thawabu nyingi kwa sababu kakalia mbali na wanaume. Lakini sasa hivi tushasema msikiti sivyo kama ilivyokuwa zamani msikiti wa Mtume sallam, ila sasa hivi Masjid Haram wanaume na wanawake wanaswali pamoja, wanaswali pamoja, changanyiko. Mwanza kuta mwanamke akasimama mbele hapo, utaambia sikae mbele yako. Sawaun al-akifu fihi wal bad, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, ndani ya Masjid Haram sawa sawa mtu wa mjini na atoka Bedouin. Kwa hivyo na wanaume na wanawake atakayetangulia kwenye safu ndo pala pake hapo. Sasa tena alikuwa mgonjwa atapata tabu. Ha? Alikuwa mgonjwa hapo atapata tabu, itakuwa mtihani mkubwa. Naudhu billahi min dhalik. Hadithi imekwisha hapo. Anasema faida hadithi hii fi alhath wala takbiri ala tabkiri ila almasajidi. Hadithi inahimiza watu kufanya haraka kufika msikitini, ni hudhuri jamaati, kwa kuhudhuria katika jamaa, walilqiyami fi sufufi alawwali, na kusimama katika safu za mwanzo, lima fiha min alfadli wa ziyadati alajri wa thawabi, kwa kuwa ndani yake kuna fadhila Na ziada malipo na thawabu. Walibudihim an sufufi nisai, na kwa sababu kalia mbali wanaume na safu za wanawake. Wama yudakhiluha min qadahin fil khushu, na kutokana na qadhin fil khushu, na kwamba ile inapelekea kuingia ndani yake kombo katika khushu, inaweza ikakosekana khushu, fahamu utakuja vishawishi sasa, na mwanamke nyuma hapo, hey, vishawishi na wanaosali kama na shati na suruali na hata wakati wa kurukuu na kusujudu watakuwa wanaangalia kwenye uwazi wa miguu nyuma huko, utakuwa mtihani mwingine. Tayib, wa fina ndani hadithi anna sharra sufufi rijali akhiruha, kwamba shari ya safu za wanaume ni za mwisho. Wadhalika, na hilo litakasuri ashabia an itiyani jamaa, kwa sababu ya uvivu wa wale wanaokuja safu za nyuma kuja kwenye swala za jamaa, maal awail, pamoja na kuziwahi safu za mwanzo wao, pamoja watakiwa wawe mbele, lakini wao wanachelewa kuja. Waliqurbihim, na kwa sababu ya ukaribu wao, min sufufi nisai, na safu za wanawake. Wala aksu mithlu, na kinyume chake mfano wake kwa wanawake. Wanawake wanatakiwa waje nyuma, wasiende mbele, wachelewe kuja msikitini, waje nyuma, wafike msikitini wanawake mwanzo, lakini wakae nyuma. Yaani wanawake msikitini wachelewe kuja kwa fupi, mpaka wanaume washaingia tena huko, alafu wao na mlango wao nyuma ndio ingia, wapige safu zao nyuma. Lakini sio kwamba safu zote zina kheri, mama. Shari ni ile watu vilivyojipanga wao wenyewe. Safu zote zina kheri. Mmoja anasema walam ara fi uyubi nnasi aiban kanaqsi alqadirina ala tamami, sijaona aibu katika aibu mimi za watu kuona aibu kama kupunguza wale waliokuwa na uwezo wa kukamilisha jambo kwa kutimiza wao, alafu wakalipunguza, basi hiyo ni aibu kubwa. Wewe mwanamume utakiwa ufike msikitini mapema na uwezo nao ufike mapema, kisha wajichelewesha, aibu. Hapo ndo mwisho wa hadithi hii, na sisi tukomea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah.